Nashukuru nimepata usafiri. Mbarali ni kilomita za mraba 16,000. Kwa hiyo ili kutatua kero za wananchi katika vitongoji 712 na vijiji 120 ni lazima kuwe na usafiri wa uhakika. Kwa hiyo nimepata usafiri wa uhakika, nashukuru sana. Ninachoweza kuahidi ni kwamba ni kuchapa kazi, kuitumia gari kutokana na vile nilivyoagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutatua kero za wananchi, kufuatilia miradi ya maendeleo na kufanya kazi za field kwa 100%. Nashukuru.
Kwa upande wetu kama mkuu wa wilaya ambaye nina kata 64 na halmashauri 2, hii inakwenda kurahisisha shughuli, inakwenda kurahisisha ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani, lakini pia inakwenda kurahisisha ufuatiliaji wa utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Hilo ndio la msingi, ambapo katika kutoa huduma ndio tunatatua na kero humo humo. Hivyo tutahakikisha huduma bora, utekelezaji mzuri wa ilani, then tutakuwa tumetekeleza yale maagizo na mahususi ya malengo ya kupewa vitendea hivi vya kazi. Sisi tunashukuru, kilichobaki ni sisi yeye kuona matokeo ya kazi yetu.
Na magari haya tunaelekezana, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kila wiki tatu watakuwa wanaendelea kututumia taarifa za mikutano ya hadhara na kero walizotatua katika vijiji mbalimbali. Gari hizi maalum kwa ajili ya kwenda kutatua kero za wananchi ndani ya vijiji, ndani ya kata, ndani ya tarafa, ndani ya wilaya. Kwa hiyo leo hii tunawakabidhi waheshimiwa wakuu wa wilaya magari haya, ambapo gari la kwanza ni STN 2911 ambalo atakabidhiwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbarali, lakini gari la pili ni STN 2912 atakabidhiwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbeya, lakini pia iko STN 2913 ambayo atakabidhiwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rungwe.